Ilifika wakati Simba kama anakosekana Chama, yani unaona kabisa pengo lake linaonekana, yani unaona timu pale kati yani ilifika hivyo.
Obvious.
Kwa hiyo ndio kama anavyosema Ambangile kwa maana sasa tuna kama mnamkosa huyo sasa mnakuja sasa mnabadilikaje?
Mambo hayaendi. Lakini hicho ni kitu ambacho Simba walitakiwa wakikubali muda mrefu, kuanza kutengeneza msingi wao mpya wa timu, na ni kitu ambacho ndio ambacho kimewayumbisha takriban hii misimu mitatu mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo aidha Chama ameondoka ama hajaondoka, viongozi wa Simba walikuwa na jukumu la kutengeneza msingi mpya wa timu ambao utaenda kuwapa mafanikio. Chama amekuwa sehemu ya timu kwenye hii misimu mitatu mfululizo.
Ndio.
Na katika hii misimu mitatu mfululizo tunazungumza Simba hajawin chochote cha maana, na Chama alikuwa sehemu ya kikosi cha Simba.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokea ameondoka ama hajaondoka, na kwangu mimi nafikiria kwa mazingira alivyo ndani ya Simba ni vyema wakakubaliana na ili swala la Chama kuondoka, then waijenge ile taasisi yao upya. Kwa ajili huyu ni miongoni pia mwa wachezaji ambao kwenye nchi yetu kwenye karia yao ni kama washapata kila kitu, yani hakuna tena kipya kwenye karia yake. Hakuna kipya, kuna standard, yes, kila kitu.
Kashavuna kila kitu.
Kuna standard ambayo alishaiweka, kuna jinsi ambavyo sisi wa Tanzania tunamchukulia, tushampa huo ukubwa, yani kwamba ni mchezaji ambaye kwenye karia yake kila kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wake ashakifanya. Sasa kama wameshindwa kufikia makubaliano nao, ni vyema wakamruhusu kuondoka, then waitengeneze Simba mpya kwa ajili hii Simba ambayo labda wao wanawezekana wakawa wanaifikiria ambayo wanatakiwa waikumbatie kwa muda mrefu, haijalipa chochote kwenye hii misimu mitatu. Kwa hiyo ni vyema wakaangalia going forward sasa wanafanya nini bila hao wachezaji ambao waliwazoea kwa muda mrefu.
Tunarudi Nasir Alfan.
Tunarudi hapo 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 hapo.
Sports Arena.